Mtazamaji wa Uba Kigoma, bila shaka ujambo, karibu katika Uba Sport, kipindi maalum ambacho tutakwenda kuzungumza hapa na wadau wa soka katika mkoa wa Kigoma kuelekea mchezo wa timu ya taifa Tanzania dhidi ya DRC Congo. Mchezo wa kwanza ambao ulipigwa pale Kinshasa ulitamatika kwa Tanzania kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0 baada ya kujifunga kutoka kwa Clement Mzize. Na hii leo niko hapa katika kijiwe cha kahawa, kijiwe ambacho kuna wakazi wengi ambao wamekaa hapa kuzungumza masuala ya kijamii, lakini mimi leo nitakwenda kuzungumza nayo juu ya mchezo unaofuata Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya DRC Congo.
Kwa jina naitwa Vyabure Amani, jina la michezo naitwa Tesha Amani, katika Tokizi hapa, uwanja wa Tokizi.
Yes, mtazamaji angependa kufahamu hasa maoni yako kuelekea mchezo wa timu taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu taifa DRC Congo Leopards siku ya Jumanne Oktoba 15 pale uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Maoni yako ni yapi hasa?
Kwanza nashukuru moja kwa moja, inatakiwa kwanza moja kwa moja, yani Watanzania tujitokeze kwanza kwa wingi kati ya kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, tukijua kwa maana ya kusema kwamba tunakwenda kuchukua pointi tatu muhimu. Sisi washabiki, kwa maana washabiki tunataka ni matokeo. Umeona asili ya washabiki, tunahitaji matokeo tofauti na jinsi watu wengine wanavyotegemea. Kwa hiyo kubwa zaidi tujitokeze kwa wingi, tumwamini mwalimu moja kwa moja. Mwalimu tumwachie katika nafasi ya kazi yake, tusiingilie. Sisi Watanzania tuna asili hiyo ya kutaka sasa mwalimu sijui nini, tunaanza kuingiza usimba na Yanga, hapo ndipo tutakoga tunaharibu. Tuachane na usimba na uyanga. Umeona, tukiachana na usimba na uyanga hapa tunachukua pointi tatu bila matatizo aina yote.
Nini hasa maoni yako kwa wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania? Unawaambia neno gani ama unawatuma nini kuelekea mchezo wa Jumanne?
Mimi kwa kuwatuma ni kwamba ninahitaji kama jinsi nilivyokutanguliza kusema kwamba sisi washabiki moja kwa moja tunahitaji matokeo. Yaani hatujali kwamba wewe umepoteza au vipi, ni lazima tutakulaumu. Lakini kubwa zaidi sisi tunawatakia kila laheri na kuwaombea Mwenyezi Mungu awajalie waende wakatufurahishe nyoyo zetu. Sisi washabiki ni kupiga kelele dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Umeona eh? Ndio tupo hivyo. Sisi tunaombea Mungu watupe pointi tatu tuweze kulizika. Hilo ndio kubwa. Kwanza kitendo cha kufuzu itabaki kufuzu, lakini kwanza hii mechi ya kesho kutwa hii inatakiwa tushinde. Hii mechi ya Benjamin Mkapa Na yani inatakiwa tushinde kwa udi na ubumba, yani lazima tushinde.
Tutashinda.
Yani hapa tuache usimba, tuache uyanga, na kama tukitaka kuleta usimba na uyanga basi tuweze kujikuta pamoja, tuweze kuiangalia Taifa Star inafanya kitu gani. Alafu baada hapo Simba na Yanga wasepe. Umeona? Lakini mechi inatakiwa tushinde, ndipo tutakapoangalia sasa tuko wapi na tunataka kwenda wapi. Asante.
Jina langu naitwa Adam Mustafa Kikondo. Mimi ni mkazi wa Kigoma mjini. Pili, ni mshabiki wa timu ya klabu ya Simba. Tatu, naipenda timu ya taifa. Na mchezo uliocheza timu ya taifa walipokuwa Congo DRC walinionyesha furaha kubwa sana, na hisi kwamba tunaweza tukatusua siku ya Jumanne.
Sawa, maoni yako sasa ni yapi kwa uongozi mzima ama kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuelekea mchezo wa DRC Congo? Tunajua kama DRC Congo ni timu ambayo imetuzidi kwenye link hata pia kwenye aina ya wachezaji ambao walioko nao, lakini hili ni swala nyeti sana ambalo timu ya taifa ya Tanzania inahitajika ifuzu michuano ya 2025 pale Morocco.
Kwa kifupi tu, benchi la ufundi wajitahidi sana kukaba kama vile walivyokuwa wamekubali kukaba walivyokaba kule Kongo, na hapo wakikaba washirikiane kwa pamoja, nadhani tunaweza kupata ushindi. La pili, wachezaji wacheze kwa morali na motisha na moyo mzuri, tutashinda.
Pengine mchezo hasa kiufundi mzee, Tanzania tuingiaje kwenda kuwavaa DRC Congo?
Kwanza kwa kifupi tu, mchezaji anapotaka kuingia ndani ya uwanja ni lazima atoe wasiwasi wake ndani ya uwanja. Hilo ni la kwanza. La pili, anapoingia katika uwanja ni lazima ajue kwamba anaenda kufanya kitu gani. La tatu, kocha akubali walimu wake alivyokochiwa mwanzoni, anaenda kufanya kitu gani. La tatu, ina maana kwamba kocha Ameshasoma ule mchezo wa kocha aliyopita kule Kongo, ambaye ni mkubwa na mshinda uwezo, alafu na akijua kwamba ile timu ni timu ya mataifa, sio ya kitaifa, ni ya mataifa, kwa sababu wana wachezaji wengi kutoka mataifani, na tumejaribu kwa block, wangetufunga hata goli hata 10, lakini tuliweza kwa block kutokana na kocha alivyotukochi. Kwa hapo nadhani itakuwa ni vizuri zaidi wakiweza kujimaintain.
Mimi ningependa kufahamu labda kikosi chako ambacho unatamani ama ungemshauri mwalimu Hemed Suleiman Morocco aingie nacho kwenda kuwaua DRC Congo pale uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumanne.
Mimi nafikiri kwamba hata kikosi alichokuwa nacho mara ya kwanza kilikuwa ni kikosi kizuri tu. Kikosi kibaya. Kama ni makosa ni madogo ni kuweza kurekebika. Asiweze kukimbilia kutafuta watu wengine na kati wapo waliotangulia mwanzo wako sawa sawa.
Eneo lipi ambalo uliona labda haliko sawa na mwalimu Hemed Suleiman Morocco hawezi kufanya marekebisho?
Kuna mmoja katika winga ndio alitusumbua, lakini sio mbaya sana. Akirekebishwa mambo yatakuwa ni mazuri.
Mtazamaji wa Uba Kigoma, niseme tu asante kwa wewe mtazamaji wangu ambaye umetenga muda wako mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Uba Sport kutoka hapa Uba Kigoma. Na leo nilikuwa hapa Kigoma mjini kuzungumza na wadau wa soka, wadau ambao wameonyesha sapoti kubwa kuelekea mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya DRC Congo, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Oktoba 15 Jumanne mwaka wa 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama walivyoshuhudia hawa wote ni wadau ambao wanaendelea kupata kahawa hapa na wakiwa wameshazungumza na mimi na nimepata madini mengi sana na maoni yao pia kutoka kwao. Na niseme tu kwamba asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Niseme tu kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine. Asante.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.